Over 200 billion deal walikuwa washamaliza, wamechukua pesa ya huyo Muhindi. Ketraco, stima ya Kenya, tayari walikuwa wamefanya deal 95 billion. Mambo ya SHA 104 billion. Haya yote ni mambo yametendeka kwa haraka sana. Within 3 years, yale yote umesikia hapa, Bwana Ruto has emerged kuvunja rekodi dunia nzima. Alikuwa listed ya kwamba yeye ndio kati ya marais wafisadi zaidi, sio Afrika, ni dunia nzima. It therefore follows, as night follows day, that if you are the most corrupt president, sababu yule alimshinda tu ni Assad wa Syria, na huyo ametolewa sasa, sio rais tena. It means Ruto ni nambari. So it follows if you are the most corrupt president, then you will definitely be the richest president sooner or later. Mwaka huu ukianza, wametoa orodha ingine ya marais matajiri zaidi dunia nzima. Guess what? Amongst the top 11, Ruto amekuwa rais miaka 3. Kuna marais wamekuwa marais over 30 years, kina Putin wa Russia, kina Kagame huyu wa Rwanda na kwingine. Can you imagine Ruto amepita hawa wote, ameingia in the first 11? Yeah, the richest presidents in the world, oligarchs wa Russia. Kama miaka 3 anaweza nyakua hii vitu yote Riggy G ametuambia, anaweza kuwa tajiri kuliko marais hata wamekuwa huko zaidi ya miaka 20. Je, akipewa miaka 10, will there be a country left? Hii ndio sababu sote tukija Ithanga siku ya leo, tukiwa na hawa maaskofu na hawa pastors wote, tunaomba ya kwamba tuombee nchi yetu, it needs prayers. Lakini we will not just pray. As a responsible opposition, we want to assure the people of Kenya, we shall not rest on our laurels. We are going to fight every step of the way. Kwa hii miezi imebaki mpaka tumtoe huyu jamaa. Wiki hii tumekuwa kotini kuchallenge mambo ya Safaricom tukiongozwa na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Sasa tumesikia ile Adani tulimshinda, he is bringing Adani through the back door. Kuna kampuni inaitwa Dar, wanasema ni ya Tanzania, lakini tunajua headquarter ni India kwa kina Adani. Wana ofisi yao kule Dubai. This is the same company wanataka watumie tena through the back door wachukue JKIA. We want to tell Bwana Ruto we are aware of what you're doing and we are going to go back to court to fight for JKIA. Na sio tu hiyo, ports zetu KPA, tuko hapa na Jicho Pevu, na nataka nishukuru sana kwa ujasiri ambao Jicho Pevu ameonyesha, sababu kuna viongozi wengi kule pwani wanasema avumaye baharini ni papa, lakini nyangumi wapo. Wameogopa Kasongo. Kuna kijana shujaa, yeye amesema haogopi Kasongo, ako tayari akuja atembee na Riggy G, atembee na Kalonzo, atembee na Wamalwa, tumbandue huja. Makofi kwake jamani. So tunataka tuambie.